Tuwachunguze hawa ambao wanajiita mitume kwa mafundisho makubwa sana, wanafundisha kitu gani? Je, wanafundisha watu waje kwenye ufalme? Nakumbuka kipindi cha Magufuli iliingia corona. Magufuli alifanikiwa kulifunika corona. Alifanikiwa vipi? Alijua kwamba akisema corona corona, na ni kiongozi wa nchi, naye akihamasisha corona, kwa kuona watu wataingiwa na hofu, wataingiwa na nini?
Na hofu.
Na hofu. Kwa hiyo ndio anaweza kama bila wakati wao, mwingine anaweza kama kwa pressure, sababu tayari umeona ukadondoka huku ukadondoka huku, hata na pressure. Kwa hiyo alichofanya kama rais akaondoa ile hofu, akasema muombeni Mungu. Alipoongea kumwomba Mungu, maana tayari ametoa ile neno corona, ameweka ameweka Mungu.
Kumwomba Mungu,
Ile kuweka Mungu tayari ameondoa nini?
Hofu.
Corona, na ameondoa hofu. Sasa je, hawa washirika watumishi wa leo ambao wanahubiri Injili wanasema uchawi, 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 majini, uchawi, vinyamkela, makaburi, funguliwa, zinduliwa. Hicho ndio kitabu cha maagizo ya Mungu. Kwa wanawekea watu hofu. Hata mtu hajarogwa anajenga katika kifua cha kurogwa.
Amen.
Ukiona nguo yako inafanana fulani umerogwa, ukiona singo kiatu chako kile umerogwa, ukiona nguo yako ya ndani umerogwa, dalili za kurogwa ziko hivi. Hayo ni mafundisho potofu. Hayo mafundisho Kwa usichanganyikiwe na mtume, kwa huyu ni mtume.
potofu.
Chamua anahubiri injili gani? Yeye kama anahubiri injili gani? Yesu mtume, yeye ametua kuhubiri nini? Kwa hiyo ukiona mtume yote katika injili zake zote anadili na wachawi, mimi ndio kiboko ya wachawi, mimi ndio kiboko ya waganga, huyo piga X. Piga hapa, kuna kazi.
Amen.
Hapa kuna biashara. Hawa watu wanatafuta fursa, wamekosa kazi ya kufanya, sasa wanatafuta nini? Fursa. Hiyo ni fursa.
Amen.
Hawa watu tunafanya ni wafanya kazi na sio watenda kazi. Yesu anasema watenda kazi ni wachache, kwa anataka watenda kazi, sio wafanya Kazi.
kazi.
Watu hawa hawana tofauti na wale ndugu zangu, hawa ndugu zangu tuna mdogo ambao ni wale ndugu zangu mostazi wale. Nimeshazunguka katika miazara yao, wakipiga miazara miazara, mwisho wa siku wanauza nini? Mafuta. Sahani mafuta ya majini, majini fulani, majini fulani, majini fulani, majini fulani. Sasa ukitazama injili hawa za watu hawana tofauti na hawa watu. Kwa hiyo sio injili ya kweli. Piga X, hiyo sio injili ya kweli. Maana mtu ana dini na uchawi, ana dini na mafuta, ana dini na nini, huyo piga X. Injili ya kweli ni kuwafundisha watu wawe watakatifu, waache maovu, waache dhambi. Sasa angalia hata washirika wao ambao wapo nao makanisani mwao ni wavaa nguo fupi, ni watembea uchi, ni wavaa suruali. Sasa hawa watu wanaenda wapi? Huyo mtume hana mbingu kumpeleka huyo mtu. Mwenye mbingu anatoa maelekezo, anasema kwamba hubiri injili sana, ufalme wa Mungu umefanyaje?
Umekaribia.
Umekaribia. Huyo ndio mwenye mbingu. Sasa hawa watu si mwisho watapeleka wapi? Sielewi. Yohana